Katika nchi ya Tanzania hatuna msaada mwingine, cha damu kinanena maishani mwetu, ndani ya mioyo yetu kinanena kijito, tunalia baba yetu mchungaji, Baba Mbarikiwa Mwakipesile, tunalia amefungwa baba miaka 3, miaka hiyo na siku, miaka hiyo 14. Tunalia sisi, tunalia baba yetu, maana alifuatilia taratibu zote,
Tunalia
za usajili wa kanisa,
wa kanisa, alipambana
kweli tunalia,
usiku na mchana, alifuatilia,
tunalia
machozi yetu,
sani tumefungiwa,
hakuna mwingine
na kufukuzwa
wakuu yasikiliza.
kama
Tunalia
na wengine kupakiwa kwenye karandinga
tunalia Baba kama jabasi,
kama wahalifu,
tunalia Yesu,
na wengine kukimbia
Baba huku na kule,
huku na kule, wakitafuta kupona.
wakitafuta kupona, Tunalia, tunalia Mungu Baba, sikiliza machozi ya watu wako Baba, tunalia.
Baba, mto Yesu wa damu unabubujika ndani ya mioyo yetu katika nchi ya Tanzania. Huo mto wa damu, mto wa damu unanena, unanena, unanena ndani ya mioyo yetu. Huo mto maombolezo, Yesu, twafukuzwa, twafukuzwa sisi kanisani, Baba mlimobadilisha
maisha yetu Baba,
maisha yetu kuwa watu wema,
tulizoea kuwa mbele zako,
maombolezo
siku zote za juma, tunalia
maombolezo, tumehangaishwa polisi na mahakamani, maombolezo, ndugu zetu
Baba, ingilia kati, ni kweli tunahangaika, tunataabishwa
walipakiwa kwenye kalandinga
huku na kule mateso
na mama yetu kulazwa mahabusu siku 2 na wengine kuhangaishwa polisi kufunguliwa kesi.
mama yetu kipenzi huku anataabishwa na mgongo bado na mgongo Baba ingilia kati, ingilia kati, Hatuna mwingine, hatuna mwingine, umebaki Yesu, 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 baki wewe.
Bwana, damu Nanena
Hiyo damu, hiyo damu
katika nchi ya Tanzania,
inaililia nchi, damu, damu, damu
damu inamiminika ndani ya mioyo yetu.
ndani ya damu.
Usajili alihangaikia
Usajili baba yetu
safari za usiku na mchana.
hatari mbalimbali
Usajili aliupambania,
zilimkabili hatari
ila walitaka atoe chochote.
baba yetu. Usajili
Usajili alipigania
alipambania usiku na mchana,
kwa hatari zote, ila walitaka afanye mambo yaliyo kinyume
lakini afanye mambo yaliyo kinyume na Mungu, yaliyo makosa kwake. Usajili
na Mungu.
walimtenda
Walimtaka aandike ya kwamba mchungaji atakayehusika ulichenga kanisa husika,
walimuhangaisha, mara andike karatasi, mara warudishe, walimtaabisha, walimtaabisha, walimuhangaisha,
wakishindana amnyang'anye.
walimuhangaisha. Ameonyesha vielezo vya
Hayo mambo yalimfanya
mahakamani, lakini bado
akataliwe
kufungwa miaka 3.
usajili wa kanisa.
Alihangaika,